Jumanne ya Disemba 6, 2022, Jeshi la Polisi Tanzania limetangaza nafasi za ajira kwa vijana, ambapo kupitia tangazo ambalo linapatikana kwenye website ya Jeshi la Polisi, tangazo hilo linasema kwamba Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania anatangaza nafasi za ajira kwa vijana waliohitimu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa yani JKT na Jeshi la Kujenga Uchumi yani JKU, waliopo kwenye makambi na nje ya makambi, wenye elimu ya kidato cha 4, astashahada, stashahada, stashahada ya juu na shahada. Sifa za waombaji: awe raia wa Tanzania kwa kuzaliwa, awe amehitimu mafunzo ya JKT au JKU, awe amehitimu kidato cha 4 kuanzia mwaka 2016 na kuendelea, na mwenye umri kuanzia miaka 18 hadi 25. Wahitimu wa shahada, stashahada ya juu na stashahada wawe na umri kuanzia miaka 18 hadi 30. Awe na kitambulisho cha taifa au namba ya utambulisho kutoka Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa yani NIDA. Awe na afya njema kimwili na kiakili iliyothibitishwa na daktari wa serikali, lakini asiwe na kumbukumbu za uhalifu. Awe hajaoa au kuolewa au kuwa na mtoto. Asiwe na alama za kuchorwa mwilini yani tattoo. Awe na urefu usiopungua futi 5.5 kwa wanaume na futi 5 inchi 3 kwa wanawake. Awe hajawahi kutumia madawa ya kulevya. Awe tayari kuhudhuria mafunzo ya awali ya taaluma ya polisi, lakini awe hajaajiriwa na taasisi nyingine ya serikali, lakini awe hajafanya kazi ya polisi mahala popote Tanzania. Na waombaji watakaofaulu usaili ndio watakaochaguliwa, lakini awe tayari kujigharamikia katika hatua zote za usaili endapo ataitwa. Na kwa wenye elimu ya astashahada, stashahada, stashahada ya juu na shahada, awe na fani zilizoainishwa kwenye kiambatanisho A. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2022. Utaratibu wa kutuma maombi. Waombaji wote waandike barua za maombi wao wenyewe kwa mkono, yani handwriting, bila kusahau namba zao za simu kwa anwani: Mkuu wa Jeshi la Polisi, sanduku la posta 961, Dodoma. Kwa waombaji wa kidato cha 4 ambao wameshahitimu mafunzo ya JKT au JKU na bado wapo makambini, barua zao waziwasilishe kwa wakuu wa kambi. Na kwa waombaji wa kidato cha 4 ambao wamehitimu mafunzo ya JKT au JKU waliopo nje ya makambi yani uraiani, barua zao za maombi waziwasilishe kwa makamanda wa polisi wa mikoa. Kwa waombaji wenye elimu ya shahada, stashahada ya juu, stashahada na astashahada zilizoainishwa kwenye kiambatanisho A, watatakiwa kujaza fomu kiambatanisho B ambayo inapatikana kwenye tovuti ya polisi inayoonyesha taarifa zake binafsi. Utumaji wa fomu hiyo usiwe kwa njia ya kuskani, ila unatakiwa kupakua yani kudownload na kujaza taarifa husika kisha kutuma pamoja na maombi. Maombi yote yatumwe kupitia barua pepe admin.phq@tpf.go.tz na sio kwa njia ya posta. Maombi yatakayowasilishwa kwa njia ya mkono au kwa njia ya posta hayatapokelewa. Waombaji wote waambatanishe na nakala zifuatazo: nakala ya cheti cha kuzaliwa, nakala ya kitambulisho cha taifa cha NIDA au namba ya NIDA, nakala ya cheti cha kuhitimu mafunzo ya JKT au JKU kwa walio nje ya makambi, nakala za vyeti vya taaluma yani academic certificates, na nakala za vyeti vya kuhitimu mafunzo ya sekondari yani leaving certificates. Tangazo hili limetolewa na Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania, makao makuu ya Jeshi la Polisi, sanduku la posta 961 Dodoma, tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2022. Tangazo hili la ajira za Jeshi la Polisi unaweza ukalipata kupitia linki ambayo nimeweka chini ya video hii kwenye description hapa chini. Utapata kuna linki nimekuwekea hapo ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye website ya Jeshi la Polisi Tanzania, ambapo website ya Jeshi la Polisi Tanzania inajulikana kama www.police.go.tz. Ukibonyeza linki ambayo nimekuwekea chini ya video hii utakutana na tangazo hili ambalo utaweza kulidownload na itakupeleka moja kwa moja kwenye website ya Jeshi la Polisi Tanzania.